Nilikuwa natoka nyumbani naenda shule,
Ikawaje sasa?
nikaikuta ipo chini inabembea hivi kwenda, kuna mdogo wangu alikuwa nyuma. Haya, kwa hiyo pale alikuwa hawezi kupita, nikamnyanyulia ikanipiga juu, nikaanza kuungua, sijui nienda chini vipi. Kaniambia eti nilikuwa chini naungua. Omba Mama Samia ili anisaidie mkono wa bandia, siwezi kufanya kazi nyingine na mkono.
Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 5 asubuhi saa 1 akiwa anaenda shule. Alipotoka nyumbani na mwenzake mdogo wake, alipopita njiani akakuta ile nyaya ya umeme imeshuka saizi ya kufika maeneo hapa. Kwa hiyo yule mtoto wa nyuma alikuwa hana uwezo wa kupita, wala yeye alikuwa hana uwezo wa kupita. Sasa ilibidi amnyanyulie ile waya akiwa hajui kwamba mle ndani kuna shoti. Aliponyanyua ile waya, shoti kampiga mkono kawa umekatika. Baada ya hapo walimkimbiza hospitalini akapata matibabu. TANESCO tulishirikiana kwa pamoja wakamtibisha, na baadhi ni mengi tu alitusaidia. Kwa hali kama hiyo, mimi ninachokiomba tu kwamba naomba TANESCO pamoja na viongozi wa ambao wako mbele yetu kuliangalia swala hili kwamba mtoto huyu katika maisha yake ameshakuwa mlemavu na anahitaji katika maisha yake ndoto zake aweze kuzitimiza. Serikali kama serikali, yeye imsaidieje mtoto huyu ili aweze kufikia ndoto zake. Na tulipokuwa hospitalini niliambiwa kwamba atafutiwe mkono wa bandia. Nilikuwa naomba kwamba serikali iweze kuungana na TANESCO kuweza kufanya jambo la namna hiyo. Na ninachohitaji tena kwa muda ambao anaoweza kuendelea, anahitaji kuboreshwa kielimu, kupatiwa tuition kwa sababu amerudi nyuma. Japo amerudishwa nyuma darasa moja kwa ajili ya kutofanya mtihani mwaka huu, lakini anahitaji kuboreshwa ili aweze kufikia ndoto zake na kumtunza vile vile kwa muda ambao ataendelea katika maisha yake katika hii miezi ya masomo, ili aweze kupatiwa kile kinachoweza kumtia moyo ili asivunjike moyo. Na mimi pamoja na viongozi na tunahitaji kuwa na ushirikiano wa karibu ili kuweza kumtia moyo huyu mtoto, maana kipindi kingine huniuliza, sasa baba, hatima yangu katika maisha yangu yatakuwaje? Mbona mkono wangu haupo, mimi nitaishije? Mimi nazidi kumwambia serikali kama serikali itakuangalia, itakusaidia, itakutia moyo na utaweza kufikia ndoto zako.
Maisha yake kwa ujumla sasa hivi yakoje baada ya kupata huu ulemavu?
Maisha yake sasa hivi, kipindi tulipotoka hospitalini tulifika wakati TANESCO wakawa wameshindwa kulipia bili za kuendelea na madawa na kulipia huduma za chakula. Mimi mwenyewe nikaomba kwamba kwa sababu tumefika hatua ya kwenda kuwa tunakopa chakula, tunaandikiwa bili na tunahesabiwa kitanda wakati haendelei na dawa, angalau niombe tuende nyumbani ili kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Kweli walijitahidi kwa ile ambayo niliwaambia kwamba tulipokuwa tumefikia waliilipa, wakalipa hiyo hela 698,000, wakawa wamenitumia hata hela ambayo nilikuwa nimeambia kwamba nimeshatumia, baada ya kuona kwamba siwezi kuendelea kuwa na madeni. Wakati alifika kipindi akaniambia kweli hapa na sisi hatujarekebishiwa chochote kwa ajili ya kuendelea na kwa ajili ya kuendelea kumsaidia mtoto huyu.
Maendeleo yake.
Anaendelea tu vizuri, lakini kipindi hiki cha nyuma nilijaribu kutafuta dawa ili kwa ajili ya kuendelea kumboresha, ila mpaka sasa hivi hana dawa ya kutumia ili aweze kuendelea vizuri, kwa sababu hili nani walikata wakawa wameliweka wakawa wamebandika nyama nyingine. Kwa hiyo kwa ndani yawezekana kwa ajili ya kukosa zile dawa muhimu akapata tatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba swala hili walifikirie ili waweze kumsaidia aendelee kuwa na dawa kwa ajili ya kuweza kumkinga zaidi aweze kuweza kuishi vizuri.
Mheshimiwa Mbunge, nadhani hili la mwisho naomba niliweke sawa. Mheshimiwa Mbunge, mimi ni baba, nina watoto watatu. Ukitoka kazini ukakuta mtoto wako amepata ajali, inauma.
Inauma sana na mimi niliumia sana kweli. Mtoto alipata ajali ya kushika waya na ukamfanya mpaka kiungo cha mwili wake kimoja kimepotea. Tunashukuru familia yao imekuwa very cooperative na sisi. Kama shirika TANESCO Ngara tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na mheshimiwa diwani tumemhudumia mtoto kuanzia hatua ya kwanza, chakula, matibabu mpaka hatua ya mwisho ametoka hospitalini akiwa yuko vizuri kabisa, lakini kiungo chake kimoja kimepotea. Hatua ya pili, mheshimiwa mbunge, kama TANESCO Ngara tumejipanga kumkatia mtoto bima akiwa na aidha baba yake au mama yake, kwa sababu utaratibu wa serikali sasa hivi unatutaka hivyo. Kwa hiyo tutamkatia bima kati ya baba na mama watajiorganize. Of course tumeshawapelekea mpaka fomu za kujaza kwa ajili ya matibabu ya mtoto. Tunataka mtoto awe strong. Kama wazazi, ukiachana na shirika tu, kama wazazi tunataka mtoto awe na afya njema. Kwa hiyo tunalipambania na atakuwa vizuri. Hatua ya mwisho, Mheshimiwa mbunge, kama serikali inavyotuahidi au kama TANESCO katika mikakati yake ya kuboresha huduma na kwa jamii, huyu bwana mdogo kuna fidia ambazo anatakiwa apewe.
Makofi jamani kwa TANESCO.
Kwa hiyo kuna fidia ambazo anatakiwa apewe, na tulikuwa tunataka tu kwanza mtoto atoke akiwa na afya njema, hivi vitu vya fidia vinafuata hatua nyingine. Kwa maana hiyo sasa nilikuwa tumesubiria zifike siku 14 baada ya mtoto kutoka hospitalini, basi tuweze kumuita mzazi wake pia na mtoto, tuendelee katika process nyingine ya mwisho.
Asante, asante.